Kwamba gesi iliisha haikuisha, ni kweli iliisha. Kwamba niliomba usikuomba, ni kweli nikaomba, na Mungu aliyenipa neema akanitoa kwenye aibu, mke wangu asikose chakula, kuliko niwe mwanaume ambaye naenda barabarani kuomba ili mke wangu ale. I prayed. Brother, when things are tight at home, pray. When things are tight at home, pray. My God. Tena ukiomba useme hivi, Mungu wa Pastor Tony uliyeweka gesi kwenye gesi yake, na mimi fanya jambo. Tunasema Mungu wa Elia. Kwa nini tunamuita Mungu wa Elia? Alishusha moto. If he solved my family issue, if he solved my kitchen issue. Biblia inasema anajishughulisha sana na mambo yetu. Doesn't matter how big or small, anajishughulisha sana. Mungu ni wa ajabu kiasi kwamba unaweza ukawa huna sabuni nyumbani ukaomba Mungu, sabuni zimeisha, sabuni zimeisha, Mungu nafanyeje? Ukaingia ukasikia Roho wa Mungu anakuongoza, nenda store. Unafika store, unafungua hivi, unaiona sabuni hapa.